Nitahitaji matokeo aina moja tu, goli 2-0. Tukimpiga goli 2-0 ina maana kombe lazima turudi nalo. Kama unavyojua mazingira ya Dar es Salaam kama hiyo imetukosti siku ya leo, uwanja umejaa maji kila kitu.
Lakini mmecheza timu mbili kwa pamoja hapa. Wenzenu wamecheza kwenye uwanja huo huo.
Sasa wanasema kwamba unajua inategemeana na mtu huyu ambaye amekuja kucheza kwenye maji na sisi tumecheza kwenye maji, inategemeana.
Huyu mtu yukoje?
Unakumbuka hata kwenye mechi ya tarehe 13 Simba na tuliofungwa na Simba ilinyesha mvua kama hivi hivi, unaona, mwisho wa siku tukafungwa. Sasa tunasema tunakwenda kwenye pichi kwao. Sasa kwao tunakwenda kwa kiapo kwamba kwa kuna mvua, kwa kuna jua, lazima ushindi upatikane, lazima turudi na kombe hapa. Nia yetu ya msimu huu 2022-23 kwamba lazima tubebe makombe yote matatu, na sasa tunataje kombe hili? Kama wao wamepata goli 2-1 na sisi tunashindwaje kwao? Twende kwa wingi, twende kwa fujo kama mama alivyotoa ndege ile pale bure. Kwa mwenye pasipoti twende kule kwao, twende tukapate matokeo. Haina kukataa, hakuna kusanda, hakuna kurudi nyuma. Twende kwa wingi. Benjamin Mkapa 2-1 na kwao lazima tukapate ushindi. Mimi najua tukijipanga inawezekana. Hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisema ukiwa kwenye mapambano kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo sasa ukiwa kwenye mapambano maji ushavulia nguo, haina budi kwa sababu unavaa nguo lazima uyaoge tena, ili lazima uyaoge, kwamba lazima uyaoge ili kama unataka kwenda mjini lazima uende mjini. Kwa hiyo matokeo sisi tumeyapokea kwa 2-1, tumekubali mpira wa wazi, kila mmoja akaona, nyenyewe mmeona mpira iliyopigwa. Vijana wamejituma, tuwapongeze wachezaji wamejituma, na kama wamejituma matokeo yaliyopatikana ndio hapa 2-1. Kwa hiyo tunajipanga, tunaenda kwa lazima tukapate matokeo. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kusanda.
Watu wanajiuliza wakati mnashambuliwa mlikuwa mmetokota, wananchi mlikuwa mko kimya, mnashangilia kwa matukio.
Hakuna kitu kama hiko. Unaona sisi tulikuwa tunaanikiza muda wote, lakini wanakwambia unaweza ukashangilia muda wote na vile vile ukafungwa. Kwa hiyo sisi tumejituma kama hamasa ulivyokuwa unaona inafanyika wiki zima, tumeshangilia ipasavyo, lakini mwisho wa siku zetu walikuwa na mashabiki wachache, kwa na mashabiki wengi, lakini wametufunga. Kwa hiyo hii si haba, lakini mimi najua hata kule kwenye tunakokwenda wote kwa na mashabiki wengi, sisi tutakuwa na mashabiki wachache. Kwa hiyo sasa tunajipanga na tunasema tunakwenda tukiwa kamili gado. Wanasema not street not surrender. Lazima.